Mwana humu ndani iwe mwanzo na mwisho wewe kuingia humu ndani. Pona pona yako ma. Urudi na Latifa. Nisipomuona Latifa hapa, usikanyage hapa ndani.
Sasa mimi naenda kumpatia wapi kati nimemtafuta kote huko sijamuona?
Unajua ulichomfanya Latifa man. Latifa sio boya yule man. Sio chizi man. Hai. Hawezi kuondoka bila kuniaga yule man. Tena iwe mwanzo na mwisho kuvuka ili geti. Namtaka Latifa wangu man. Namtaka mwanangu man. Mima tusije kuona na wabaya. Sitaki majirani wote waninunie mimi man. Tunaelewana? Nenda kamtafutie Latifa urudi naye hapa man.
Aliondoka mwenyewe lakini.
Nenda kanitafutie Latifa man. Hai.
Love bite. Umenipa maumivu. Love bite. Nimeshindwa stahimilivu. Love bite. Love bite. Niweke kwako moyoni. Love bite. Nilinde kama yako mboni. Love bite. Nilinde, nilinde kama yako mboni.
Na siku zote bahari haikai na uchafu. Mimi nimeshindwa kuvumilia kabisa. Yaani hilo kabisa siwezi kabisa, yaani limenifika hapa. Mimi nachokushauri shemela wangu, kapange chumba. Mimi naona tu pale mnajibana bana. Eh? Ukae na Epi kwa amani. Ukitaka tu kushikana, wanasikia hata sauti za kushikana. Mama mko ni anaongea, mdogo mtu ndo kabisa. Hivi uone pale hujiachii. Hebu kapange chumba kwanza Samiri, eh? Yaani hapo utakuwa umenikosha, umenifurahisha. Kwa sababu pale kila siku ni majungu. Mama mko nikuongea, miziki, tarabu. Wewe mwenyewe upate hata lao kusema kukaa na Epi ndani, muongee habari za maisha.
Unajua mimi sio kama sitaki kwenda kupanga. Mamangu ana matatizo sana, lakini ndo haina jinsi. Ndo mzazi na mzazi akosei. Ila uamuzi nitakaochukua sasa hivi, naomba tu Mungu anisamehe kwa kweli.
Ehe, huo ndo wanaume sasa. Ukisikia wanaume ndo huo. Yaani umepata akili ya kwenda kujipangia chumba. Samiri, yaani Epi wangu pale hana hata amani. Hata akitaka kuvaa kanga moja anashindwa, hajiachi huru. Mimi nilitegemea akifika kwenye ile nyumba hatajiacha huru, eh? Akitaka hata kuvaa kichupi mwenyewe anatembea nyumba nzima anaimaliza yeye. Sasa mimi ninachokwambia, kapange chumba. Mtoto watu hata avae kibikini yeye atembee nacho chumbani. Eh? Na hata mle ndani mkitekenyana, mama anasikia sauti ya mitekenyo. Hivyo ushtuki. Uogopi? Mimi unaniuzi bwana.
Unayosema yote ni ya kweli. Hakuna hata jambo moja la kuzua. Na labda nikwambie kitu. Mimi mamangu namfahamu vizuri. Mamangu ana matatizo. Lakini kuna muda mimi nashindwa kuwa upande wa Happy kwa sababu nikiwa upande wake mimi nitaonekana kama nimerogwa. Nikutoe tu wasiwasi. Haitafika wiki kuanzia leo. Naenda kupanga chumba, namchukua Happy, tunatoka pale.
Hivi kwanza nikuulize swali, mamako kashakuwa mwandishi wa habari?
Kwa nini unasema hivi?
Ni anaongea, yani anaongea tena kile kitoto na pua lake lilivyokuwa kama donge la sabuni. Ndio ananiuzi kabisa. Tena siku ile nilishangaa kweli kinanijibu jibu ovyo.
Kipepeo bwana. Unajua mimi familia yangu bwana, sasa inahitaji busara na uvumilivu wa hali ya juu. La sivyo unaweza ukagombana nao wote. Kikubwa tu niseme kwamba hata mdogo wangu sasa tunamzoee tu na mama yangu naye wote wazoee.
No, mimi siwezi kuzoea watoto wajeuri. Kabisa mimi siwezi. Sasa mimi ndo kufanya hivyo, nenda kapange chumba, mdada wa watu jamani, hajiachie. Hata na kile kitumbo chake hajiachie wazi. Yeye masaa 24 ni magauni, vijola. Wewe mwenyewe ungekuwa ungefurahi. Ungekuwa ungefurahi. Mtoto watu hebu mpangie chumba, hata akitaka kutembea na kichupi, baraza zima anatembea ni yeye tu. Ndio.
Ulisema kwenye neno lako, ee Mungu, kwenye kitabu cha Wakorintho ya kwamba jaribu haliwezi kumpata mtu kupita awezavyo, lakini umesema pia Mtakatifu kwamba hilo jaribu utakalolileta utaacha na mlango wa kutokea. Mfalme wa amani, naomba unisaidie Jehova Nisi, maana umesema kwenye Wakorintho pia tusinung'unike, Nisaidie nisinung'unike, mfalme wa amani. Ninahitaji mkono wako, mfalme wa amani. Uliahidi hautoniacha. Uliahidi utapigana na wao wanaopigana nami, nami nitanyamaza kimya. Jehova Nisi, nipo naliitia jina lako, mfalme wa amani. Usigeuze shingo yako mtakatifu, usinigeuzie uso wako Bwana wa mabwana. Niwezeshe mfalme wa amani, niweze kuyashinda haya majaribu yasinizidi. Jehova Nisi. Bwana, ninaliitia jina lako mahali hapa. Ninaomba unipe uvumilivu, naomba unipe ustahimilivu kama ule wa Ayubu. Ayubu pamoja na yote aliyoyapitia, Jehova Nisi, hakuweza kuwaza ujinga juu yako, hakukuwazia wewe kwa upumbavu. Mfalme wa amani, mfalme wa amani, ulisema kwa neno lako, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana wa mabwana, nipo na kutarajia wewe Jehova Nisi. Sina Mungu mwingine mfalme wa amani. Wengine wanataja mababu zao, wengine wanataja waganga, wengine wanaenda kwa wazazi wao, lakini mimi nakutumaini ya wewe tu. Lakini mimi tumaini langu liko kwako Jehova Nisi. Ninakuazimisha mfalme wa amani, ninaliinua jina lako Jehova Nisi. Tazama majira haya e Bwana, nipe tena nguvu ya kusimama Jehova Nisi, ili kwamba kusudi lako litimie Bwana wa mabwana. Jehova Nisi, umesema wewe haumjaribu mwanadamu. Ninahitaji nguvu mfalme wa amani. Ninaposhindwa, akili zangu zinapofika mwisho Bwana, naomba uniwezeshe, unishike kwa mkono wako Bwana, maana bila wewe mimi siwezi, maana bila wewe mimi si kitu. Yesu, ninakuhitaji. Ulipoonekana kwa Meshaki, Abednego pamoja na Shadraki kwenye lile tanuru la moto, nami ninakuhitaji kwenye huu moto Bwana, nami ninakuhitaji kwenye haya majaribu mfalme wa amani. Nipe nguvu ya kuyashinda ili nisimame niseme kweli Bwana ametenda, ili wote waseme ya kwamba wewe ni mkuu, ili wote waliinue jina lako mfalme wa amani. Asante Jehova Nisi kwa kuwa wewe ni mwema. Ninaomba uendelee kuachilia amani katika familia hii Bwana. Naomba achilia moyo wa upendo katikati yetu Bwana. Namleta na mamangu mkwe mikononi mwako e Bwana. Yesu anaweza akawa anayoyafanya yote mfalme wa amani, sio akili zake. Ninatamani ufungue fahamu zake, ninatamani ufungue akili zake Bwana, utie moyo wa upendo, maana umesema utatoa moyo wa jiwe, utaweka moyo wa nyama. Ninatamani ukaweke moyo wa nyama juu yake, ili aweze kutambua, ili aweze kuwa na upendo juu yangu Jehova Nisi, mfalme wa amani.
Hivi wewe aliyekwambia humu ndani ugeuze kanisa ni nani? Eh?
Kelele ni kelele, baba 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 baba. Wale kwamba babako Mungu ni nani?
Alafu mama sio hivyo tu. Yaani mida ya kusoma yeye ndo anaanza maombi. Mchana usiku ndo maombi, sio? Yaani kuanzia saa 2 mpaka saa 8 unaomba kitu gani? Kitu gani unaomba? Alafu huyu mama ndo mchawi mwenyewe huyu. Haiwezekani mida ya kusoma yeye ndo aanze maombi yake. Naona sasa hivi max zinapungua, ni wewe ndo unayeniroga, nishajua wewe ndo mchawi. Sasa endelea na maombi yako uone. Nitakuvuruga, nitakuvuruga. He, uje kumwambia kaka. Si unaona ile siku kakutetea, siku nyingine nitakuvuruga. Yaani aje kunipiga mpaka aniue. Mchawi mkubwa wewe.
Halafu wewe tumekuachia sisi kwa Jumapili uende huko? Kinachokusababisha urudi je kuomba mundani ni kitu gani? Eh? Oh, Samini, oh, Sapna, mama wewe umeambia sisi tunataka maombi yako. Unasikia humu ndani na mapepo ni nani? Anayehitaji kuombewa na wewe nani? Eh? Wewe usituletee balaa sisi, umesikia? Wewe kama muombaji sana, sikiza nikwambie, kuna watu wako huko magerezani wamefungwa. Kuna wengine wako hospitalini wanaumwa. Hoi hoi. Waombee hao watu ili wapate msamaha. Wakirudi wajue jinsi ya kukushukuru. Samahani. Tena ukome wewe. Wewe naona kabisa unataka kuniangamizia mimi Samiri wangu wewe na kutuangamiza sisi humu ndani. Ukome kuombea familia yangu mimi. Humu ndani hakuna mwenye mapepo. Wewe si tumekuachia sisi kwa Jumapili uende ukaombe huko. Tena kapige kelele wewe, ukiwezekana ulie, ugelegele. Lakini humu ndani mwanzo na mwisho.
Yaani mama anataka mroga Kasamile, anataka niroge na mimi ili nimpende. Siwezi kukupenda. Yaani kama unanitaja jina langu nikupende, siwezi kukupenda ngo, jiombee mwenyewe.
Wewe nakuchukia.
Lakini mama.
Lakini nini? Wewe naomba unielewe ukiongea. Wewe msichana vipi wewe? Mbona unisikii mimi wewe?
Yaani katika siku unafurahisha leo.
Sasa kumbe. Yaani wewe
Umempatia sio kwa yale mabao. Papa arudi tena.
unasemaje wewe?
Mama, mimi sikuwa na lengo baya na sina nia mbaya yoyote. Nimefanya hivi lengo kuepusha baadhi ya vitu. Hii migongano hapa ndani inayoendelea kila siku kuhusu Happy sio mizuri mamangu. Eh? Uone wewe kila siku unatatalika, kila siku unatatalika tu kuhusu mtu mmoja tu Happy. Na ndio maana mimi nikafikiria ni bora niende nikapange, nitoke na Happy hapa, twende tukaishi huko mbali. Lengo kuzuia migongano, sio mizuri mamangu. Hakuna baya lolote.
Naomba nisikilize vizuri. Hilo swala lako la kwenda kupanga kwangu mimi haliwezekani. Naomba nisikilize tena, unisikilize kwa umakini sana. Wewe Samiri ukoje? Kwa nini hisia zako unataka kupekepeke mwanamke bwana? Eh? Happy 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 ni nani? Mimi kama mama nitasimama kwenye msimamo wangu ule ule, sibadiliki na siliachi. Hapa hautoki. Na kama ni kutoka hicho chumba, haenda kakae huyo Happy wako. Wewe hapa ndani hautoki. Ila wazo mbona linakuja sasa hivi? Zamani mbona kukumbuka kuna kupanga. Kwa hiyo unanikimbia mimi, si ndio?
Mama, nimekaa nimefikiria nikaona uamuzi sahihi ni mimi kwenda kupanga, kumtoa Happy hapa, kwenda kuishi naye mbali. Lakini hata kama nitakuwa mbali, bado nitakuwa nakuja kila siku hapa. Hakuna tofauti wote utakaotokea. Sihitaji mama yangu wewe unapiga kelele kila siku kuhusu Happy. Inatosha sasa mama.
Yaani wewe leo unaniambia mimi napiga kelele? Eh? Samiri, yaani umekuwa mjeuri na mama unaniambia mimi napiga makelele? Yaani kitu ambacho sikitaki wewe unaniambia mimi napiga makelele. Nisikilize vizuri. Kama nimekuzaa. Kama nimekuzaa, nimerudia mara ngapi? Hizi mbili. Humo ndani uondoke. Hapa ataondoka Happy. Mpeleke huko. Naomba unielewe.
Unanionea mamangu. Unanikosea sana. Kwa nini uko tofauti na wazazi wengine? Hivi unajua mimi jinsi gani ninavyodhalilika, ninavyosema vibaya? Watu wananiongelea vibaya sana mitaani. Wananiambia kwa nini nang'ang'ania kukaa hapa na mwanamke wangu? Kwa nini siende kupanga? Wazazi mbona mnatukosea sana sisi watoto wenu muda mwingine? Mama, nakuheshimu sana mama yangu. Nakuheshimu sana na nakupenda. Lakini kwa hili utanisamehe. Na Mungu atanisamehe sana. Kama unahitaji niache niwe na Happy ambaye ni chaguo langu. Kama hauhitaji, ni bora mimi nikapange niishi na mtu ambaye ninayempenda na ninayemchagua.
Samahani sana.
Yaani wewe Samiri wewe.
Mama,
Ndiyo mwanangu.
naomba unisamehe kwa yale yote yaliyotokea. Nimejifunza mama, kutokana na makosa.
Sikiliza nikwambie mwanangu. Mimi kama kukusamehe nimeshakusamehe muda mrefu tu. Umeelewa vizuri? Ila cha kukuomba, jifunze mwanangu. Na uendelee kujifunza kwa sababu magumu uliyopitia huko nyuma ni makubwa sana. Sawa? Na nina imani sasa hivi kichwa chako natakiwa kifanye kazi. Ule upuuzi na ujinga ulikuwa ukiufanya nyuma, achana nao kabisa. Na nina imani hutorudia tena. Mimi mama yako unavyoniona na unavyojua wewe, mimi ni mpambanaji. Ninachokihitaji na wewe mwanangu, utakapofikia kwenye majukumu yako, uwe mpambanaji kama mimi. Ndio maana mimi ujinga nilikuwa sipendi. Kwa mwanangu, jifunze na uendelee kujifunza, ujinga uache. Umenisikia Tifa?
Asante mama kwa kunisamehe.
Basi hapo kaa kwa amani, jisikie uhuru. Sawa eh? Ila sasa hapa nina jambo lingine. Umesikia mwanangu? Nimeshakwambia ufanyeje? Uwe huru. Nataka uniambie sasa, hiyo mimba ya nani?
Mama, kiukweli hii mimba ni ya Baisa.
Nisikilize kwa makini. Namtaka Baisa hapa. Unanielewa vizuri? Namtaka Baisa aje hapa, tukae tujadili, tujue tunafanyaje. Si unaona hali yako? Uwezekano wa kupatikana si upo? Ehe. Fanya nguvu zote Baisa aje hapa tuongee.
Ehe, haya mama. Ndio kashachukua uamuzi, utafanya nini?
So nitafanya nini? Nazi aishindani na jiwe. Mimi ni mama tu. Hawezi kunisumbua mimi Samiri. Nishakwambia hapa aondoki na aondoki.
Ndio akisema sana anachukua vyombo vyangu anaenda navyo huko, anachukua vitu vyake na labda chumba kashalipia, wewe unaweza kuzirudisha hizo hela?
Yaani hapa wewe amini aondoki. Mimi ndo nishasema hicho chumba huko aende kaka yeye huyo Hepi wake. Samiri hapa atabaki na hanyanyui mguu wake kuondoka hapa. Atabaki na mimi hapa hapa. Mbona toka zamani akukumbuka kwenda kupanga? Mpaka aje kukumbuka sasa baada ya kufika Hepi. Nishasema aondoki na hapa atabaki.
Sasa ndo kashaamua anataka ende kupanga. Wewe utafanya nini?
Wewe Sapna wewe. Kuna mambo mengine ya kupite ya watu wazima sio ya kwako. Mwangalie kwanza, nitumbulia macho nini? Ha? Maswali mengi gani kwa polisi kitu gani? Kila ninavyokujibu bado unaendelea kuniuliza maswali mimi. Ulikuwa unataka nikujibuje yani? Yaani mpaka unielewe. Nimekuambia hivi, nazi haishindani na jiwe. Mimi ni mzazi na Samiri ni mwanangu. Hapa haondoki, huyo Epi ndo ataondoka hapa. Sio umenielewa?
Lakini mama, sina kuuliza kwa wema, sasa mbona unanifokea?
Kwanza vyombo leo umeosha? Ndio ushazoea kuosha Epi eh? Hebu ondoka hapa badala kuosha vyombo huko. Samiria nichanganye, wewe unao unataka kunichanganya maswali mengi kwa kama niko polisi bwana. Nishachoka.
Mama, kusema kweli, yani tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo lililotukuta. Maanake Latifa ile hali yake, unajua ilinivuruga sana.
Yaani mwanangu, yaani kila kukicha huwa nakaa kwenye mswala namshukuru Mwenyezi Mungu. Maana sijategemea mtoto wangu kama atakuwa vile. Ila sasa hivi amekaa salama, yuko sawa. Kwa kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Ila Umi, hivi Baisa unamuelewa vizuri?
Baisa yuko vizuri tu, yuko vizuri kijana wa watu, yuko sawa kabisa, hana tatizo lolote.
Maana mwanangu, sikiliza nikwambie. Siku zote wanakuambia wahenga, wasiwasi ndo akili. Na ndio maana nakuhoji maswali yote hayo. Kumbuka mwenzio katoka mbali sana. Ameyapitia makubwa mengi sana. Na ndio maana nakuhoji kuhusu mambo ya Baisa. Asiwe kijana wa ovyo tena mbabaishaji. Umesikia? Kama unamfahamu yuko vizuri, haina shida, wewe mwambie aje.
Mama, kuhusu hilo usiwe na wasiwasi. Baisa ni kijana mzuri sana na tabia nzuri, na mimi namjua. Yaani namjua kindakindaki, na ndio maana nakwambia hivi.
Basi haina shida, mimi namkaribisha.
Mama, sio siri, sina namna nyingine yoyote ya kuweza kuongea mbele yenu zaidi ya kuomba samahani, kwa sababu wahenga wanasema ujana ni maji ya moto, na kweli maji mimi yameniunguza. Latifa, nashindwa hata kukuangalia, naona haya, nafsi yangu inanisuta sana kwa yote ambayo nimekufanyia, lakini sina budi kukuomba radhi. Latifa, naomba unisamehe, naomba unisamehe, nahitaji msamaha wako, nakuhitaji sana Latifa.
Mimi nimekusamehe.
Sikiliza nikwambie Baisa. Hebu tujaribu kwanza kuachana na yaliyopita. Sawa eh? Yaani hapa nimekuita tutengeneze. Mimi ninachokihitaji kwako haswa ni ushirikiano. Sawa eh? Wewe mwenyewe unamwona mwenzio alivyo, hali yake unaiona ilivyo. Sawa eh? Kwa hiyo kikubwa zaidi nilichokuitia ndio hicho.
Labda mama, mimi nikutoe hofu. Nikutoe hofu, lakini pia nikushukuru mamangu kwa kunielewa kwa msamaha ambao nimeomba. Naamini nitakuwa naye bega kwa bega. Nitatoa ushirikiano wa hali na mali kuhakikisha kwamba katika hatua aliyofikia na pia akijifungua ajifungue katika mazingira salama.
Basi haina shida, yote mimi nimekuelewa. Kwa sababu nikilinganisha matatizo ambayo aliyoyapitia mwanangu ni makubwa sana. Sawa eh? Na ndio maana sipendi kumtenga mwanangu kwa sasa hivi. Napenda mkono wako unyooshe kwake, bega kwa bega, sawa? Ushirikiano mkubwa na uhitaji kwako, kwa sababu kapitia makubwa sana Latifa, kapitia mengi sana mwanangu mpaka hapo alipo. Niseme mimi niinue mikono tu nimshukuru Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mimi nimekuita hapa kwa kitumaini kuwa kwamba wewe ni kijana ambaye nakuona ni mtulivu, afu mwenye busara zako unajitambua. Nina imani utakuwa na mimi bega kwa bega, tutasaidiana tu mengi, sawa?
Ndio.
Kuwa na uhuru, kuwa na amani, ujisi kama upo kwenu. Umeelewa vizuri?
Habari yako?
Salama kwema.
Kwema. Samahani, mimi kwa majina naitwa Rutama. Kuna mtu namtafuta muda mrefu kweli. Sasa hizi njia mara ya kwanza kati naonana naye niliona maeneo ya mazingira ya huko. Sasa sijui inawezekana ukanisaidia jinsi ya kwenda au unamfahamu.
Huyu mimi mbona namfahamu?
Unamfahamu kweli?
Namaanisha namfahamu, na huyu ni rafiki yangu sana tu.
Basi naomba nisaidie kunipeleka alipo.
Usijali, naweza nikakupeleka.
Ataondoka lini humu ndani?
Yaani unajua kwangu amekuwa changamoto. Alafu sasa kinachoniumiza, kakako Samiri kila ninavyojaribu kumwambia hataki kunielewa. Yaani vitimbi vyote ninavyojitahidi kufanya humu ndani, mtoto kang'ang'ana kama ruba, hataki hata kuondoka.
Na mimi mwenyewe unajua nashangaa, mtu gani asielewa? Kila unachomfanyia hataki kuondoka. Ndio maana nakuuliza utafanya nini sasa ili aondoke? Mimi nimeshamchoka.
Kwani wewe una wasiwasi na mimi? Yaani nakwambiaje, huyu mwanamke humu ndani kuna anachonitafuta mimi. Sasa na mimi kama mtu mzima nataka nitumie busara yangu ya utu uzima. Yaani taratibu, taratibu nataka uwe mpole. Tulia uone mimi nafanya. Halafu mwanangu, mbona kila kitu unaniachia mimi? Eh? Hujui na mimi mamako sasa hivi umri ushaenda, najikaza tu ndio hivyo kwa sababu simpendi. Kwani unaona unamuogopa au?
Mama, wewe mwenyewe si unaelewa na unajua kabisa. Nikitaka kumfanyia vitimbwi, nikitaka kumfanyia visa, kaka anaanza kunifokea mpaka anataka kunipiga. Afu unaniambia nifanye nini? Sasa unataka mimi nifanye nini? Ndio maana nakuachia wewe.
Sasa sikiliza. Huyu sio wa kutusumbua sisi, na wala usimwogope sana kakako kwa sababu yeye ashindi naye. Hopo. Wewe siku moja mvizie huko ndani. Kalala. Nyata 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 taratibu. Fanya kama unarukia baharini vile vile mtu anavyoenda kuogelea, si unajua eh? Kwenye lile tumbo. Hii! Kwani akifa mtoto mtumboni sisi tunapata hasara gani? Eh?
Si uuaji huo sasa.
Kumbe wewe ni muoga. Sasa kumbe wewe si kusudi letu ni nini?
Mimi nataka uondoke, lakini kwenye uuaji.
Kwanza kikifa kwa kitoto wewe unapata hasara gani bwana? Eh? Msiba wa mtoto ghafla, yani jamani mimba imeharibika, si ndio utavyosema? Eh. Aole wake aseme sijui nini na nini kwanza atanyanyua mdomo wake kutamka chochote.
Shikamoo mama. Wifi za saizi.
Eh, halo. Eh. Ah, wewe shogangu na wewe una mambo mengi wewe, yani sasa hivi umeamua mimi kunichinjia baharini, si ndio eh? Ndio nilikwambia mwenzio mimi nina shida, sasa hivi mwenzio mambo yangu yamekuwa vibaya hatari. Eh, si nilikwambia jina la pili na la tatu kijumbe, mbona uko hivyo lakini? Eh, mwenzio na shida, nataka hiyo hela. Ndio yote mawili. Wewe yani mimi nina shida wewe sasa hivi yani nyumbani kwangu kumekuwa hovyo mwenzio, yani mambo yamekuwa tafalani. Wewe nifanyie tu shoga yangu. Sasa je, udugu wangu nakuaminia? Eh, wewe nifanyie tu. Ndiyo tunajuana wenyewe, kwani shida iko wapi bwana? Eh, hilo hilo la kwanza na la pili. Eh, subiri kwanza shogangu, manake naona kuna tatizo liko mbele yangu hapa saizi ndo linaingia. Ah, baadaye.
Samahani mama, najua tangu nimefika humo ndani sijai kupata muda wa kuongea na wewe, ila leo mama, nilikuwa naomba muda kidogo tu niongee na wewe. Mamangu, nimekuja mama kuomba msamaha kama labda kuna chochote nilishawahi kukosea humo ndani, au nimekukosea wewe, au nimemkosea Sapna, au kuna kazi uliniachia nikaifanya vile ambavyo we haupendi, au mama labda nikapika chakula nikazidisha chumvi. Mamangu, Leo nimekuja mama kuomba msamaha, ili mradi tu mama tuishi kwa amani humu ndani. Ndio maana niko hapa mama kuomba msamaha, ili tu tuwe na amani humu ndani. Sipendi vile mimi na wewe mama tunapogombana, aidha imemkosea Sapna au shangazi, ili tuwe na amani humu ndani mamangu.
Kwanza hiyo neno mama naomba uifute. Mimi sijakuzaa. Na kwa nini ng'ang'ania mimi kama mama yako? Eh? Wewe. Mara ngapi niongee kuwa mimi sio mama yako, usiniite mama yako, mimi sijakuzaa. Eh? Sasa sijui wewe masikio yako umekanyaga chini wenyewe uelewe, usikii wewe mtoto. Mimi sio mama yako. Halafu naomba utambue kitu kimoja. Mimi wala hujanikosea. Wala huyo Sapna hujamkosea. Wala huyo shangazi hujamkosea. Wewe kosa lako ni hili moja tu, kuingia kwenye mikono ya Samiri bila ridhaa yangu. Mimi alikuwa chaguo langu wewe. Nashangaa Samiri analetea mwanamke ndani kama guta. Hi? Wewe vipi? Mimi chaguo langu lilikuwa Mwaija. Unajua mimi Samiri nilikuwa na malengo naye sana. Halafu mimi nimechangia sana kwa wenzangu. Nimetunza sana kwenye mashughuli. Kwa nilikuwa nataka nirudishe fadhila zangu na mimi. Na si kwako wewe. Nashangaa niletea mwanamke heti wewe. Sikuhitaji. Halafu nikwambie, kama unahitaji amani ya moyo wako, niachie mwanangu Samiri. Hapo ndo utakuwa umeipata amani. Si unanielewa? Hi? Wewe mwanamke vipi mbona king'ang'anizi? Kwani wewe mtu akikwambia hutaki wewe muelewe? Mimi sikuhitaji na sikupendi na sikupenda na nakuchukia hapo ulipo, nakuchukia mwana, yani nakuchukia wewe mtoto wewe. Wewe.
Kukupenda imekuwa sababu ya kuniumiza we aya. Nakupenda unaona kama naigiza, sio sawa. We binadamu gani usijua thamani ya pendo? Nifanye kitu gani ili kumalisha wangu upendo?
Ni kwa sababu mimi nilikuwa nakupenda.
Love bite, umenipa maumivu. Love bite, nimeshindwa stamilifu. Love bite, love bite, niweke kwako moyoni. Love bite, nilinde kama yako mboni. Love bite.
Nilipata muda na wendo ulishikilia saa, na huu ndio wasaa wa kufungua mlango uliofungwa na kufuli bovu. Koloki moja na moyo wangu kaupa kovu, machoni sikuona wa pili, nilikona peke yako, ndio maana nikakuahidi madhabahuni kula kiapo.